SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Okay, Mbosso inakuwaje?
Shwari.
Hongera sana pia umekuwa miongoni mwa washikaji ambao tukipita kitaani, barabarani na mikoani unakubalika vibaya mno.
Mshukuru sana Mungu.
Nice.
Mshukuru sana Mungu.
Mziki wako unapendwa sana na watoto wa kike. Ulishawahi kuwaza hiki?
Ya. Nisha kuwaza hicho. Nafikiri aina ya maneno nayotumia, uandishi, melodies, nafikiri.
Kwenye Wasafi Festival umekuwa pia miongoni mwa wasanii ambao wana perform vizuri. Unaleta ladha tofauti and una perform ukiwa na energy sana. Nani anakuinspire kwenye generation hii kwamba da huyu mwamba huyu? Huyu mwamba huyu.
Of course hakuna msanii ambaye anapenda, ambaye apendi au ajifunzi kutoka kwa Diamond. Asilimia nyingi wasanii wengi hususan si wadogo wadogo tunapenda kumwangalia Diamond anachofanya na sisi tujaribu kupita njia zake. Kama mimi Mungu akijalia kuanzia mwezi wa 12 au kuanzia mwezi wa kwanza itakuwa show zangu zote na perform na madansa. Yes. Na madansa watakuwa sio chini ya 4.
Wa kike wa kiume?
Wa kike na wa kiume.
Mix.
Yeah, tayari tushaanza mazoezi. Yeah, ila nataka nitengeneze show yangu maalum ambayo nitakuwa nazindua mfumo wangu mpya wa show.
Nice.
Yeah.
Nzuri sana. Unaniaminisha kwamba utabadilisha pia na aina ya muziki unaofanya, labda kuleta muziki wa kuchezeka zaidi.
Of course, mziki wangu watu wanacheza, wanaimba, kwa watacheza na tutaongeza ngoma zaidi za kuchezeka pia. Yeah.
Shilingi umebadilika sana mwanangu. Sana. Haujalilia sana mapenzi, lakini umeongelea. And title yenyewe Shilingi, yani aliwaza nini? Ikaja pia Ricardo. Ulimwazia nini Ricardo ukaenda kumtafuta Ricardo? Haya yote uliwaza nini mwanangu?
Cha kwanza nilikuwa nipo kwenye kujaribu kuchanganya ladha ya mziki. Nikafikiria ili mziki wangu uendelee kufanya vizuri, uongezeke utamu, lazima nimtafute mtu ambaye afanye aina ya mziki wangu. Ricardo afanye aina ya mziki wangu kabisa. Kwa nilipomweka mule kaongeza kitu. Unaona kabisa kuna Mbosso fulani kama anataka aondoke international, kama anaanza taratibu kuondoka, sijui unanielewa. Sijaanza lepupa mimi naondoka. Nimeanza taratibu jamani, naanza mimi mdogo mdogo.
Mdogo mdogo. Title ya Shilingi kwa nini? Unaongelea mapenzi and title ni Shilingi.
Mara nyingi napendaga kuandika nyimbo ambayo itabaki milele na milele, kwamba vizazi na vizazi vikija viimbe mziki wangu. Shilingi ni pepe, hodari, tam, maajabu, nadekezwa, sijui alele. Title za nyimbo zangu zote zinabakigi yani, na zikija zinaacha usemi. Kwa hiyo Shilingi ni moja ya kitu ambacho huwezi kukitegemea kama kinaweza kuimbwa kwenye mziki. Kawezaje kuimba Shilingi? Okay, penzi sarafu ina pande mbili. Mwenge wewe, bichwa mimi. Ndo sarafu hiyo. Yeah.
Mwenge yeye sio mie tena.
Mwenge wewe, bichwa mimi.
Eh bwana, hongera pia umepata mtoto wako mwingine. Juzi ulikuwa kuna 40, sema sikualikwa ikaniuma sana.
Pole sana, pole sana, pole sana.
Na tulishawahi kupiga story kwamba ulimuexpose mpenzi wako, ingawa kulikuwa kuna stories nyingi wakati ambapo tayari ana mtoto wako, ikawa ina userious ki design fulani. Wakati unafanya 40 pia nikawa nasema Mbosso kama yuko serious hivi tunaweza tukategemea ndoa.
Ndoa ujue ni jambo la heri. Ndoa pia ni jambo la hiari, la nafsi mbili kuwa tayari kwenye ndoa. Mimi tangu nakuwa nilikuwa napendaga sana kumwambia mama, mimi nitawahi sana kuoa. Hiko ndo kinanifanya mimi niwahi kupata watoto. Mimi napenda sana kuwa na familia, napenda sana kuishi kwa amani bro. Mtu yoyote ambaye ameshawahi kukaa nami karibu, we muoji tu Mbosso ni mtu aina gani? Mimi napenda sana amani ya moyo. Yaani mimi utajiri wangu mkubwa ni kuishi kwa amani. Naenda kazini, natoka kazini, napata muda wa kumshukuru Mungu, napata muda wa kumshukuru Mungu, nakula, nalala, nakutana na familia yangu. Yaani mimi napenda maisha hayo sana. Kwa hiyo swala la ndoa linawezekana ikiwa imeandikwa tuoane, tutaoana.
Majina ya watoto unayatoaga wapi?
Watoto?
Watoto wako majina yao unayatoaga wapi? Yaani yana uwindi, yana
Huyo sasa hivi mamake ndo kampa jina. Nisitaki kujivesha eti ujemedali kwamba mimi ndo nimetoa jina. Mamake mwenyewe kasema mimi napenda aitwe Ikram, nikamwambia sawa, sio vibaya. Mara nyingi napendaga Majina mazuri ambayo hayawezi kuwa hukumu baadaye.
Nice. Kubwa sana. Moment of silence pia ulipata msiba hapa katikati na maswali mengi sana juu ya hili swala. Kwanza, yule mtoto ambaye ulipata naye sio miongoni mwa wale watoto ambao ulikuwa unawa expose.
Ndio.
Mbili, plans za kwenda kumchukua mtoto wako sasa hivi zipoje? Tatu, kwa nini ulimficha? Ukawa ukienda kufanya interviews unasema una watoto wawili tu.
Sasa nianze na lipi?
Tuanze na kwa nini ulimficha
Makubaliano kwanza baina yangu mimi na mzazi mwenzangu marehemu Martha, Mungu amlaze mahali pema peponi, amin. Aliniambia, Mbosso, mimi sipendi watu wafahamu, kwa sababu hata familia yangu baadhi yao hawafahamu. Ielewe hiyo sentence. Usije ukashtuka kuona familia ya Martha nasema Martha hana mtoto. Tulitamka na tukakubaliana kwamba okay, ni siri ya mimi na wewe, okay, sawa sawa sawa. Kwa hiyo ilikuwa inanilazimu hata nikienda mbele za vyombo vya habari nisimtaje. Ila nilikuwa naonana naye, ananiletea, anakuja namuona. Sometime naenda mimi kumuona kwake. Sema anamchukuaga kwa wizi sana. Anaweza akamchukua kwa dada yake akaja naye Sinza kwake, mimi nikaenda kumuona pale. Au akaja sometime kupitia Omo akamleta nikashinda naye akampitia.
na plans za kwenda kumfuata sasa mtoto kwa sababu tayari tushajua. So plans za kwenda kumchukua sasa awe wa kwako sasa tumuad. Sasa hivi una watoto wanne.
Kwa situation iliyokuwepo hapa, mtoto jua sio kama nazi ukaiokote. Kwa lazima tupate muda mzuri wa kuongea pande zote mbili, tuelewane, tuweke amani mbele ili maisha yaendelee. Mtoto anakuwa, atakuja kuyaona haya yote. Atayaona haya yote bro. Alafu atachukia. Yeah.
Na kwenye kuyaona hayo yote, wakati mna plan kufanya kimya, kufanya interview zaidi ya moja, kumkana, haukuwa unawaza kwamba internet does not forget?
Mara nyingi umri wetu sisi huwa hatuwazi sana kama tutachukuliwa mapema. Mimi maisha yangu na Martha tulikuwa tunaamini kuna siku mtoto atajua ukweli, ila tusiwahi. Sijui unanielewa. Lakini marehemu kaondoka kabla hatuja, sijui unanielewa. Bro, hii hali usiombe kutokee kwenye maisha.
Naelewa.
Usiombe ikutokee kwenye maisha.
Okay.
Na kurudia tena kwa mara mwisho, usiombe ikutokee kwenye maisha.
Mbaya sana na inaumiza sana.
Ni noma sana bro, ni noma sana.
Pole sana. Na ndio maana first time pia nilikuwa na yani natamani u cool down alafu ndo tupige story. Nilikuwa na uhakika that time tusingepata nafasi hiyo.
Ni noma sana.
So nilikuwa naona kwenye ile wosia inaitwa ile ya mwisho ile.
Nini?
Wamesema ile makaburini pale wanaposoma ile wosia ya mwisho.
Nini? Yeah.
Wanasema hana mtoto. Msemaji wa familia anasema ana mtoto. Mtoto yupo kwa mama yake, yani bibi yake. So nani alikuwa anafahamu, nani alikuwa hafahamu? Na alikuwa anafahamu kwamba mtoto ni wa kwako.
Anayefahamu ni dada yake ya Tabora ambaye ndo nawasiliana naye. Hata kwenye show yetu ya Tabora Wasafi Festival, mtoto wangu alikuwa analetwa pale asubuhi.
Oh.
Sema sisi tulikuwa tunaondoka. Unajua ile ingeweza ikawa Mungu ajabu sana bro. Unajua show ya Wasafi Festival Tabora ilikuwa ndo siku ya kwanza watu wengi sana wangemuona mtoto wangu, kwa sababu alikuwa analetwa asubuhi. Sema sisi tuliwahi kuondoka. Hivyo nikashindwa kufanya chochote. Nikamwambia basi sawa, nitamwambia Martha aje kumchukua. Ndio tukawa tupo kwenye process za kutafuta nyumba. Tutafuta nyumba, ikapatikana nyumba na kumtafuta house girl ambaye hata Martha akiwa anaenda kazini kwenye mihangaiko yake, mtoto anakuwa yupo sehemu salama. Bro, nawishi nikuonyeshe chati zetu za mwisho. Zinanitesa sana.
Utarudia hii tabia mwanangu. Najua haikuwa plan au haikuwa kitu unapenda, lakini inaweza ikajirudia tena kwenye maisha.
Hapana, moja ya kitu ambacho nimejifunza, kuwa huru na maisha yako. Usisite, onyeshe watu wewe ni nani, ukoje, maisha yako yakoje. Mtoto wangu na Martha naizungumzia miaka 4 nyuma bro. Sio jana, sio juzi.
Anaweza akawa ndo wa kwanza.
Anaweza kawa ndo ya kwanza. Bro, ndo nakwambia usiombe hii hali ikutokee.
Usiombe. Mimi nina rafiki yake mmoja marehemu Martha, anaitwa Malaika. Naongeaga naye mara kwa mara kwenye simu. Mkipata nafasi ya kumtafuta huyo Malaika, mtafuteni. Atawaambia mengi sana, anafahamu mengi sana. Mmoja wa watu ambao pia tulikuwa kwenye changamoto kipindi cha msiba ni mimi na huyo Malaika.
Pole sana. Watu pia watajiuliza Mbosso. Watu wake wengine wa karibu wanasema baada ya wewe kuexpose una mtoto mwingine au ana mimba, mpenzi wako ana mimba, alionekana akiwa na stress sana. Maswali kwangu yakaja, mlikuwa bado kwenye mahusiano?
Hapana, kuna kitu kimoja ngoja nikiweke sawa. Mimi na Martha hatukuwa na mahusiano mpaka anapata umauti. Ila hatukuwahi kugombana, hatukuwahi kuwa maadui, hatukuwahi kuchukiana, sijui unanielewa. Mimi na Martha tulikuwa marafiki wazuri, tunashauriana kwa sababu tulikuwa tushachanganya damu. Ila tatizo langu kubwa mimi na Martha, mimi sipendaki kuliongea mara kwa mara, lakini kuna muda inakulazimu ongea ili watu wafahamu. Tatizo langu kubwa mimi na Martha si mimi na yeye, ni upande wa kwake yeye, namaanisha familia.
Okay.
Mimi kunizimikiaga kitambo tu bro, kitambo tu.
Kwa kuelewi.
Kwa hata mtoto alivyokuja sikutaka kuingilia sana kiundani, ila hapo katikati kuna udini upo, kuna hali fulani ipo ambayo binafsi sipendi sana kuizungumzia, maana haileti picha nzuri.
Okay.
Yani sio picha nzuri hususan kwetu sisi wa Tanzania. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mimi nilifikia hatua hadi mtoto wangu nikamuita jina la Ibrahim.
Ibrahim.
Ibrahim ili kubalance, kwa sababu naamini Ibrahim yuko upande wa Kikristo na upande wa Waislamu. Lakini haikuwa hivyo, mtoto alibadilishwa jina akawa anaitwa Jose. Kwa kuwa kule anafahamika kwa jina la Jose.
Pole sana. Hii bwana, mimi natamani tuongee sana lakini naona kila tunavyoongea na kutoa kwenye tutoke huko.
Of course nina vitu vingi. Wewe nitafuta siku nitakwambia mengi bro.
Yes, tabidi tukae chini siku nyingine.
Kwa sababu nafikiri sio muda wa kuwaficha watu. Mimi natakiwa niwaelezee watu wafahamu kila kitu. Watu wananiambia sio mfuatilie mtoto wako, mfanye hivi. Wanatakiwa wafahamu kila kitu. Mimi nitawaambia.
Nice.
Nitawaambia. Yaani sasa hivi moyo wangu uko tayari kusema kila kitu. Yeah.
Pole sana mwanangu. Tumuongelee Ikram sasa. Ni mtoto wa nne. Sababu hatufichi tena, si ndio? Mtoto wako wa nne. Una plans nao nini? Unatamani mwanao aje kuwa nani? Unamwekea misingi gani? Mambo ya kugombana na wazazi au kutarufikiana wewe na mzazi mwenzio, ikatokea ukatengwa na mwanao, unatengaje sasa hivi?
Ikram ninaweza nikasema ni mtoto ambaye amekuja kipindi cha baraka sana. Amekuja kipindi ambacho babake sina stress sana za sanaa. Tofauti na watoto wangu wengi wao walikuja kipindi ambacho babao na matatizo, yani changamoto za mziki zimeniandama, stress. Yeah, naweza nikasema hivyo.
Nice.
Kwa pengine iko kilichangia mimi kuwekwa mbali nao, nilionekana labda sasa hivi nini, unajua hizo zipo, ana mambo gani sasa hivi watatusumbua, hizo zinakuaga. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi kila kitu kiko sawa. Ikram natamani kumuona kwenye njia nyingine kabisa tofauti na ninayopita babake, ila akitaka kuja huku siwezi kumzuia. Natamani kumuona anapita njia nyingine sana. Natamani muone aje kucheza hata football. Mimi ni mpenzi sana wa mpira wa miguu.
Okay.
Natamani mmoja wa watoto wangu aje kucheza mpira wa miguu.
Nice.
Atapata support kubwa sana.
Watoto wako unaishi nao hao wengine wawili?
Mmoja anakaa na mama yangu ambaye nafikiri kuanzia mwezi wa 10 ataanza kuishi na mimi kwa sababu anatakiwa aanze rasmi shule.
Nice.
Kwa ataanza kuishi na mimi ambaye anaitwa Ijaz, yeye alikuwa Kenya. Yunus yeye yupo na mama yake, mama yake bado kasema mimi nataka niendelee kukaa naye. Mimi napendaga kuwapa nafasi wazazi wenzangu kwamba nataka ukae na mtoto wake, endelea kukaa naye.
Mimi
Yes, as long as tunawasiliana vizuri, mtoto anapata mahitaji mazuri, hakuna tatizo, mimi nafurahi na enjoy. Ila akitaka kumuona baba mlete, nikitaka kumuona naomba nimuone. Yes.
tumalizie na hii hapa. Ishafika saba sasa. Bonge moja la ngoma mwanangu. Mimi kila siku naingia YouTube, kile kipande ambacho tulikirecord na kisikiliza afu nasema da, huyu jamaa yuko serious na hii ngoma.
Yeah. Hapana, niko very very serious. Ila ndani ya wimbo kuna mtu kafanya verse ya pili.
Ambaye ni nani?
Mimi nafikiri tusubiri muda wake ufike afu tuitoe.
Chochote cha kumalizia Mbosso, tumepiga story mingi.
Asanteni sana kwa kuwa sehemu ya safari ya muziki wangu. Mara kwa mara tunakutana tunafanya interview.
Tunawafikishia wananchi ujumbe, salamu, habari mbalimbali ambazo wanatakiwa kuzifahamu juu ya Mbosso. Asanteni pia kwa kuwa na sehemu ya mashabiki zangu. Soma la kwanza, soma la mbili, mnaniambia Mbosso si mashabiki zako pia. Kwa pia nawashukuru na wananchi ambao kila siku wananisupport. Bado na safari ndefu sana ya muziki. Kwa baraka zao nazihitaji zaidi. Na mengi mazuri kwa ajili yao. Tangu siku natambulishwa naitamka hii kauli. Na mengi mazuri kwa ajili yenu. Msitumie nguvu, nyie endeleeni kunisupport tu. Mimi nahitaji support tu.
Basi.
Share muziki wangu, download, view video zangu. Watumie washikaji. Fanya unachokiona kwako sasa, imba, dance, mtumie mpenzi wako, ndugu jamaa yako. Hiyo ndo support yangu kwako. Sitakuangusha.
Sasa kwa tamu yako brother. Pole pia na yote yalokukuta.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.